Hello too.
I'm Danson.
Okay.
I'm glad to see you here.
Glad to see you too. I'm Carol Beta from Zimmerman, Roysambu.
Oh, mi ni msee wa ghetto. Hope you know that.
What do you mean by ghetto? Kwani unatoka wapi?
Nasema Kibra.
Oh, you're from Kibra.
Yes, the largest ghetto in the whole world.
Okay, I see.
Welcome.
Thank you.
You look beautiful.
Asanti, nimeshukuru.
May I look at your eyes?
No problem.
Oh, wow. Wow.
Thank you.
Yaani hizo macho zinaniangalia hadi kwa roho, nasikia niko fit. Ukiniangalia hivi nasikia moyo inaanza inaongeza pace ya mdundo.
Asanti.
Then karibu, mbona
Asanti. Sasa uanze kula kwanza ndio I can continue from there.
ladies first.
Not about ladies first. Hapa hatuko story na ladies.
Fine.
Yeah.
Then nashukuru umetokelezea, umekuja, lakini sasa unaweza nipatia kitu hadi sambo ya mademu maboy unataka, umeona?
Okay.
As in the qualification, nijue at least.
So, before I state out my ideal type of a man, wewe like your qualities for ladies ni gani?
Yes.
Your ideal type of ladies?
Msupakaa wewe. Lakini sasa shida ni moja. Nimekuuliza hujanijibu.
No, I've just asked you before nijibu, I want to know your qualities.
Okay, fine.
Yeah.
Na quality zangu unajua, ungeniambia zako ndo nijue nikwambie vile nataka, but first thing, birthday yako, does it run from February 29th?
No?
That is the first qualification.
Okay.
What about Nyash? You know I'm a man. Mi ni mwanaume, mtu wa ghetto. Sitaki ile mali nitafika huko mbogi inicheke. Nataka
So, we unatafuta nyash. In short, hata unatafuta tu dem amejibeba, si ati you are looking for someone maybe mwenye ako na roho fiti.
sasa, unajua qualification ni zako ama ni zangu? Mimi ndio nasema qualification nataka ama ni wewe unaanza kuniambia.
Okay. Sawa, mister, you can continue.
Dem ana work. By the way, unajishughulisha na nini?
I'm a YouTuber.
Ai. Fine, haina mambo. As long as ukamna do zako. Unajua you bring your 50%, I bring my 50%. Unaona? Usikam tu na urembo pekee.
Okay.
I don't want my kids to, sitaki watoto wangu wakae ghetto kama mimi mwenyewe.
Okay.
Na your age?
I'm 23 years.
23.
Yeah.
Meaning you can't fall in the range I want.
Which range do you want?
Piga hesabu a leap year. Which leap year can fall you between 18 or 17 years there?
Which is, sorry?
Jaribu kuangalia. Leap year, nataka mdemu anazaliwa 29th February.
29th February.
February, yeah.
No, your age limit. You're just saying 29th February. And I've tell you, me siko.
19, 19, 20.
1920. Okay.
Yeah.
I can see.
But umeweza. I appreciate.
Okay.
So unaweza niambia qualifications ama as in ukifika hapo ulikuwa expect kuona boy anakaa aje? Eh?
First thing, I expected mtu handsome, and as I can see here, si madharau lakini hapana. Then mtu anatoka ghetto, how are we going to survive with ghetto kids? Waongee hizi kudonyo kudonyo yenye unabonga hapa. No, I want my kids waongee Kiingereza. Sitaki watu wa ghetto in short.
Uko sure unataka watoto kuongea Kiingereza?
Then watu black, dark, weusi. Then kukuja hapa ati unanileta picnic, mi hadi nashangaa miguu zako ndio hizo zinanuka. What kind of man are you? Kwani uogangi ama shida yako ni gani?
At least I have something you can see.
At least nini?
You have seen my darkness.
Yeah.
And unlike your and
Hadi kunuka mguu, kunuka mguu you can call it ati darkness.
at least zinaonekana.
Hiyo ni hygiene bana, that's an hygiene.
Unlike your invisible nyash.
We uko unhygienic person.
Eh? At least mimi yangu inasikika.
He.
We nyash yako haiko, sioni nyash.
Shida yako iko wapi?
Kwani nyash ndio ita make kuwa mtu kuwa lady?
By the Endelea qualifications, sijakuja kugombana. I came here peacefully.
Okay.
I came to
Ni sawa. So me I expected someone handsome, at least asikuwe mdark, yani asikuwe something like sijui nitasema aje black that is plus tall. Kwa tall naona umeweza. Hiyo qualification siwezi ongea. Then the other thing, the way person talks. Eh? Ina tell about more about you. So unakuja tu you start talking I don't know which language, sijui kama ndio ghetto. Yeah, you from ghetto mnapenda kuongea sheng and for me sheng is a no.
Nilijua tu kwa tall, dark lakini kwa handsome ndo shida ingetokea.
Next thing, next thing hata vile nimekam huku I expected someone mtu atakuja na gari. Juu mi first thing naangalia financial stability yako.
Financial stability, ai.
I can't date someone mwenye hana do.
Si ungedate Ruto basi.
Ruto ningemdate ni vile tu alikuwa ashachukuliwa. Ni nini wewe? Si me I'm stating out what I'm looking for. Or you are here looking for me na sijui.
Yes, I was looking for you.
No, you're not looking for me. I'm just saying out my ideal type of a man.
Madam, be sure nikikuwa hata hizi nywele nitakuwekelea ma braids expensive expensive. Usinione mimi ni msee wa ghetto anze kunichukua hivyo.
Expensive watu. We kaa hii kofia yenyewe hii umenunua 30 bob. Hii si zile ukitembea Gikomba unachukuanga na 20 bob.
So meaning pia ushaikuwa Gikomba.
Not about kwa Gikomba but si hii hata tu hadi ukiingia TikTok uone wale wenye wanaendanga live. So wanauzanga 20 20 na 30 bob. So you expect mimi kuja kwako 30 bob itulishe.
So mrembo, nini nakufanya unajiona sukari sana?
Ai.
Juu by the mi nimekwambia unaweza. Yaani ama juu nilikwambia tu I want somebody ameweza. Yaani shida inatokea wapi?
Mi nimekuambia umeweza kwa tall. Kwa tall nayo umequalify my qualification.
Sawa.
But about financial stability, we mwenyewe tu tumefika hapa ushaanza kusema unatafuta dem mwenyewe ako na job.
Si ndio?
Ako na do zake. So wewe ni ule wa kuwekwa. Unataka, hautaki kuprovide.
Ai.
You can't provide for a family.
Msupa, sikia nikwambie.
He?
Hadi kama unaona siko stable kifinancial. Mazee nakwambia hadi kama ni kazi, kupiga ngeta ni kazi pia, lakini bora ukuwe na wife supportive mwenye anakuombea usije ukashikwa ukauawa.
Mi nioe mwizi. Ndio nakwambia nioe jangili, mwizi.
So I just someone who's God fearing. I want someone who's God fearing, mtu anaweza ni encourage.
I'm God fearing woman.
Mtu anaweza ni encourage, lakini design unaongea bwana.
Mi siongei vibaya but from beginning tu si ni wewe ndio umeanza kustate out makosa. So and me I'm saying what I'm seeing.
Si hadi mimi naona.
He? Wewe unaona nini? Unaona nini nikikuuliza?
By that I wanted someone natural beauty. No?
We hata we uko learned kweli? Vile tu mi naona hata nikaa ukuenda shule na siko ubaya. Tangu ni kama hapa hata sijasikia ukiongea English.
So ni English inakuwa ama ni mimi?
No, I can't, mi siwezi olewa na mtu mwenye ajui English.
Unataka English ama mwanaume?
Wewe utafunza mtoto nini?
Mi si mwalimu. Ndio maana nitampeleka shule.
Not about, ndio maana wanaambiangwa enda wana, nini wazazi like wakufunze. Wewe utamfunza nini? What are you going to tell your child?
Mtoto
Nothing because you are empty here.
nisipomfunza atafunzwa na dunia. Na tena that's why nitampeleka shuleni.
Ndio nakwambia uko empty hapa.
Mimi si mwalimu nimfunze, you know?
Oh, so wewe utaleta danda, si ndivyo?
Si danda, mtoto si atafunzwa na walimu.
Ah, juu wewe mwenyewe ni danda, utaleta danda upelekee walimu, wewe mwenyewe huwezi wafunza.
Madam, ni kama ni njaa inakusumbua, kama ni food ndio hiyo kula.
Yeah? Nani amekwambia ni food?
Naona ni kama ni njaa inakusumbua.
Ndio nani amekwambia mali nimetoka hakuna food?
So, mbona unaongea hivyo lakini?
Nani amekwambia hakuna food? Hakuna kitu naongea mbaya. Mi nimesema tu I'm looking for financial stable man. Mi siwezi teseka, niteseke he, hata heri nililie Dubai lakini si Kibra. Of all people, Kibra, of all places Kibra.
Kuteseka
He,
si ndio Kibra, tukitoka Kibra tutasonga Ongwaro, tukienda hivyo si unaona?
natafuta mi natafuta rangi ya dhao.
Tutakuwa tunatoka ghetto taratibu. Rangi ya thao. Ya thao. Hii yako inakaa ya Gikomba, unataka rangi ya thao.
Hata si dhao, million na dollars.
Ai. Milioni gani?
Si hizi za Kenya.
Mrembo, ni brown, mrembo, ni kushine shine kwa uso inafanya. Hii hata maybe ni makeup. Hizi ni mvua ikinyesha hapa si mvua ikinyesha hapa si utabaki kama mimi.
Makeup wapi? Wewe unaona kaa hii ni makeup? Ndio nakwambia. Kaa wewe, hata angalia tu from here. Unaona kaa nakaa mweusi hivyo? Unaona kaa nafanana na hiyo toja yako?
Kwani nakaa mweusi?
Nyeusi hivyo?
Kwani nakaa mweusi?
We ni mdark.
Ni macho zako zinaonyesha hivyo.
We ni biro.
Ni macho zako nilikwambia usiache kuvaa goggles nyeusi.
We ni biro.
Unaona hivyo unaniona sasa?
Na kuona nini? We mwenyewe ni mweusi. Jikubali. First accept yourself.
Ni hivi tumepaka kwa macho. Siwezi kudanganya, hivi tumepaka kwa macho inaleta hivyo.
Hakuna kitu nimepaka. This is natural beauty.
Natural beauty?
Yeah.
Natural beauty.
Natural beauty.
So tuseme for example ni wewe. Ni wewe sasa I'm financially stable. Pesa yangu yote sitakuwa namalizia kwa masikio. Ona umeweka vitu kama ngazi kwa masikio huku hivi kubwa kubwa.
Masikio wapi? Ndio nimekuwa na unadhani naweza kuomba wewe tu unaweza afford?
Madam, naweza kuwekea earrings za gold.
Ndio nakwambia, can you afford this?
Naweza kuwekea earrings za gold.
Unajua nimebuy how much?
I guess like 15 shillings.
15 shillings.
Yeah.
Wapi? Kwenyu? Kwa babu yako ama? Ama ni mama yako anauzanga?
Hadi si za kubuy hizi.
Angalieni huyu msee. Mwenyewe nika ujielewi.
Madam, mimi
Hii ndio shida ya kukaa na ghetto people. Wanafikiria tu vitu za ghetto.
vitu za ghetto. Madam, vitu legit zinatoka ghetto.
Vitu legit ka gani?
By the nikuulize, everything legit.
Legit ka gani?
Ah, nikuulize, niko na swali kwako.
Uliza.
Unataka mtu ako financial stable.
Yeah.
Na wewe mwenyewe vile naona umekaa hivi. Sasa si ungeambia hata babako angekuwa tajiri ungekuwa unanihanda hivyo. Hiyo ni kumaanisha pia umetoka, yani you are just a poor kid.
Hapana, no.
You are just a poor kid with a smartphone and full of makeup unakuja kuniharass hapa.
No, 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 no. Mi mwenyewe niko financial stable. Mwenyewe ndio maana natafuta financial stable man. Siwezi endea mtu mwenye hana doju, mi mwenyewe personally nimejieza. Mimi personally nimejieza.
Unajua unanijudge kulingana vile unaniona hapa.
Na kujaji aje na miguu zako zinanuka. Miguu zinanuka.
Mwanaume ni kunuka socks. Wewe by the mrembo, on a serious note. Nilikuwa ulikama hapa the first sight nikikuona hivi nilijua basi hiyo ndo mali safi. Lakini sasa your hate maze, your hate is one thing. Unataka watoto wangu wakuwe bullied na wenzao shuleni.
Bullied kiaje?
At least tutazaa watoto tunakaa hivi. I want at least someone tall, eh? Mtu at least mtoto atakuwa bully.
Sema ni juu nimekwambia we ni mtu wa ghetto, hujafikia standard zangu.
Yeah.
That's why you are starting bullying me. Na by the way, what do you do?
No.
Umesema we ni mtu wa kupiga watu ngeta.
By the hapo kwa kupiga ngeta si ni kazi.
Yeah.
As long as you have a supportive wife.
Inakupea pesa ngapi?
Hiyo inaweza kununulia gari within 2 days.
2 days na hii toja si hata unge sweat pant ya so.
Hii unajua hii ilitoka kwa mzungu, hii iliimportiwa.
Sweat pant ya so.
Madam,
Si hata uende basi zile toja za 1K basi.
ni toja unataka ama ni mimi unataka? Unataka nikupee toja ama?
Ni juu umesema ati unaweza pata do, ndio maana nakwambia mbona ukaendea toja ya so. Na necklace sijui zinakaa hizi hata si silver.
Madam, I wish you could test me.
Hizi ni fake. Test you how?
Yeah?
Wewe hata jifunze kwanza kubrush meno. Naona imeanza kuharibika.
Madam, yani umefikia mpaka mahali pa kutusi meno zangu. Na vile naona tofauti ya kucha zako na mwewe ni urefu tu.
Kucha zangu na mwewe, these are my natural. Yeah.
Natural.
Yeah.
Lakini hizo vitu unaweza kuwekeza za pesa. Wacha ni vitu unavaa za kobole kobole hizi.
Mi sitaki hizo fake, mi nataka zangu natural, nimeridhika nazo. Aha.
Ulitumia fare ngapi kuja hapa?
Fair na nimekuja na gari yangu, chekini huyu msee.
Hiyo gari ni kama inakupea kiburi sana.
Chekini huyu msee, guy.
Ni kama ni njaa ama ni gari kitu. I think kitu imekuleta hapa ni mdifu tu. We
Ati nini imenileta?
mdifu juu sasa you are talking like the world belongs to you.
Mimi ni mtu wa ghetto ati nakuja naletwa na food.
Ghetto chakula ni kila saa.
Chekini huyu msee.
Ghetto huwezi kosa chakula. So
In short, kudeal na mtu mwenye si educated.
naona ni kama I'm wasting my time with you.
Same. Hata mi unaniwestia time by the way.
Sijui hata unanikosesha appetite.
Hata hii chakula, hii chakula yenye umeleta hata ni cheaper by the way.
Madam, unaita chakula cheaper na unaumeza.
Hii hata nitalipa.
Unaimeza kafuliza.
Nitalipa zote mbili.
Sijasema unilipie, I have money.
Ndio nakwambia nitalipa.
Naweza kupea yote sasa ukule.
Nitalipa. Hii food ya tuso tuso hii not my type.
Hapa si Roysambu.